Lilijengwa pale katika ile miti.
Asante.
Kanisa la kwanza la Kianglikana wakati linaingia hapa, wakati babu yangu mzee Cleopa Kutta akiwa hai na ndio mwinjilisti na mchungaji hapa anazunguka, lilijengwa katika miti ile.
Ukweli huo.
Nitahakikisha sehemu ile kanisa letu la kwanza la utukufu wa Anglikana linarudi. Hawakufanya makosa kuondoa pale lilipo wakapeleka sehemu yoyote wanayojua. Mungu kaamua kurudisha utukufu wetu na tutajenga kanisa kubwa sana. Kuna sababu ya vyombo, na sio juu ya vyombo nazungumza sawa sawa na juu ya makanisa. Niwaambie kitu kimoja, naomba tena msiseme kitu kingine kwa sababu mtanifanya nilale hapa. Hapana, silali hapa. Nina wageni ambao nina jukumu kubwa la kuwarudisha walipotoka.
Amina.
Sawa? Kwanza walisema siwezi kuja. Mungu amefungua milango. Ninajua mmekuwa mkisali na kufunga ili siku hii iwepo. Ninajua yote.
Ndiyo baba.
Naomba kwa sababu tumekuja kwa haraka na sijaja mwenyewe, ningekuja mwenyewe mngenitandikia mkeka nikalala.
Amina.
Ila nimekuja na wageni, naomba mniruhusu nirudi nao.
Amina.
Nitakapokuja mara ya pili sitakuwa na haraka. Ila leo na haraka. Swala la vyombo ni kama la swala la majengo.
Yesu.
Naomba niseme haya. Hatutaki jengo la mtu yoyote. Tumeacha na wala huko msiende. Majengo wachukue.
Wanataka na vyombo vya muziki baba.
Vyombo hawapati. Vyombo hawapati. Yanatosha tulioachia.
Chochote walicho wanyang'anya. Chochote walicho wanyang'anya. Ngoja niseme kitu hiki, labda nifunge. Niseme tu kwa hekima. Kwanza swala la vyombo linashughulikiwa na mwanasheria wetu. Nimemtuma mwanasheria wetu kwamba kama kuna mtu anatuambia sisi ni mwizi, sisi ni wezi, mwizi huwa anathibitishwa kwa njia ya mahakama, sio kwa njia ya porojo. Akatushitaki huyo mtu anayosema sisi tumeiba, akatupeleke mahakamani na tutajitetea na nguvu zote sheria. Nimemaliza hapo. Hapo nimemaliza. Na chochote waliowanyang'anya pasipo haki, chochote walichowanyang'anya pasipo haki, hakitawabariki hao watu waliochukua hata siku moja.
Asante baba.
Unapodhulumu, unaponyang'anya kazi na jasho la watu, unajivunia laana. Chochote walichotunyang'anya, tuseme hivi, Mungu ni Mungu wa wote. Tuone kama itafanyika baraka kwako. Jamani, nimeeleweka?
Umetuelewa bwana.
Kwa sababu ya haki tuna mwanasheria na tutafuata haki kwa njia ya amani, sio kwa njia nyingine. Kuna njia za kisheria katika hizi nchi bwana. Kuna njia za kisheria katika nchi hii. Kama unaniambia nimekuibia nyumba, mahakama ipo, uthibitishe hiyo nyumba nimekuibiaje. Onyesha nyaraka ya hiyo nyumba niliyokuibia. Huo ni utaratibu wa haki na sheria. Ni utaratibu wa haki na sheria. Sisi ni watu wa amani na wapenda haki. Naomba niishie hapo. Hapa ni nyumbani, nitaweza kulala hata kesho, lakini nimekuja.
Asante baba.
Mungu awabariki sana.
Amina sana bwana.